Amen, peuple de Dieu. Que Dieu vous bénisse partout là où vous vous retrouvez. Que notre Dieu soit loué. Aujourd'hui, je vais parler sur un thème qui dit rechercher la paix avec tous et la sanctification. Nous sommes dans le livre des Hébreux, chapitre 12, verset 14. Hébreux 12, 14, pour que tu comprennes bien l'évangile ya Christ. Hébreux chapitre 12, verset 14. Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Alors, ni point moya iko essentiel kushiba chrétien. Bible inaturecommande tuchafute salama na bantu bote, kisha na sanctification, pashipo ile hakuna mtu atamona Mungu. C'est-à-dire que juu ya shi kumona Mungu, il faut kuwe na salama na bantu bote na sanctification. Napenda kuéclaircir pa ile point iko essentiel. Juu ya kumona Mungu ailombe kuwa na prière. Juu ya kulomba Mungu ailombe kuingia partout, kuendelea kuingia kuimisa, kuingia kuimisa, hautampata Mungu. Biblia inasema sans laquelle ni nini? Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle, abaseme sans lequel, c'est-à-dire que la paix et la sanctification haina bintu bide. Alors tu comprendre que la paix et la sanctification haina bintu biwili. Paix na sanctification ni kintu hiki kimoya. C'est pourquoi Biblia inasema recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle, c'est-à-dire que la sanctification et la paix ni kintu hiki kimoya. Juu kama una problème na mwenzako eke unakokutana naye, déjà una sanctifié, hauna justifié, hauna mu sanctification, unakuwa directement mu problème. Plus unakuwa na problème na jirani wako, directement unakuwa na problème na Mungu. Juu Biblia inasema hivi, commandement nouveau inasema hivi, mile mikabra commandement nouveau, uipenda jirani wako sawa vile unajipenda mwenyewe. C'est-à-dire que njo sanctification yote na yote, njo commandement. Kama unapenda jirani wako sawa vile unajipenda wewe mwenyewe, directement unakuwa sanctifié. Ni paix. Salama ni réconciliation, salama ni sanctification. Sanctification ni kujitosha mu problème, sanctification ni kujitosha mu mambo. Plus una maproblème na bantu, una maproblème na barafiki, una problème na aba, una problème na huyu, una problème na huyu mtumishi, problème na huyu mama, problème na huyu baba, famille yenu yote mzima una hiyo problème, directement hauna sanctifié, hautamwona Mungu. Biblia inasema recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle, ana sans lequel, cherchez ni paix, tafuta salama, njo sanctification. Sanctification na kulomba damu. Bwana nitakase, damu yako itakase maisha yangu, damu yako itakase mawazo yangu, njo sanctification. Ana ile sanctification ni kuya relation, bonne relation na muntu, na jirani wako, na Mungu, jirani wako na parole ya Mungu. Unapasha kutembea conformément ya parole ya Mungu, directement unakuwa sanctifié. Alors Bible inasema hivi Matthieu chapitre 5 verset 23 24. Utaisoma, Bible inasema hivi. Matthieu chapitre 5 verset 23 24. Tutasoma. Bible inasema par le feu de la géhenne, si tu présentes ton offrande à l'autel et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère, puis viens présenter ton offrande. Una comprendre que kama kuna problème na muntu, unafia kutoa sadaka, njo sadaka yenye Mungu anapendaka. Mungu anapendaka sadaka, maoffrande Mungu anaipendaka. Anasema niletee maoffrande nyumba yangu. Mais anasema kama tule sadaka unakuwa niletee hayo, Eke uku na problème na muntu nakumbuka, acha ile sadaka pale, ushinitowe, ushinikaburie yo, mimi Mungu shina nayo besoin. Mais wende mbele ukatengeneze na jirani wako, njo lurioko kutoa. Kama jirani wako ashaka voyager, ashakwenda mbali, utafanya je? Kama una na téléphone, kama una na moyen, kama jirani wako ashakufa, utafanya je? Ni kusema ke biko nguvu sana mservir Mungu, umutoe Mungu, umwimbie juu kumwimbia Mungu nako ni offrande. Kumfanyia Mungu service yoyote ni offrande unamkaburia Mungu. Hawezi mtumikia Mungu kama una mambo na batu. Una problème na huyu mu quartier, una problème na huyu, una problème na huyu papa, una problème na huyu, problème na huyu mtumishi, problème na huyu prophète. Hatumtakaki huyu, tunamkomalisha. Mutu compliqué. C'est pourquoi on a retrouvé que bamingi abamone Mungu juu abana na sanctification, abana na paix. Sanctification njo paix ile tunapasha kutafuta kumbele ya Mungu. Réconciliation inako. Wende kalombe mwenzako ibuluma, ulimukosea, muoneshe son pardonner. Unirumieko kwa mambo yote nilikuwa nafanya, en tout cas unirumieko, mimi na changer. Njo sanctification, rechercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle, haina sans lesquelles, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Or, Bible unasema mu Matthieu chapitre 5, heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Ni kusema pawe kona Mungu, il faut kuwa na cœur pur. Cœur pur ni cœur ile haina na maproblème na bantu. Una offrande mkono, una butumishi mikono, mais unashinda kutengeneza na Mungu, unashinda kutengeneza na jirani wako, unashinda kuavancer mu kazi ya Mungu, unashinda kuprogresser, unashinda kuprospérer. Juu ya nini? Marancune inapita, maproblème na bantu inapita, complication. Un serviteur eko na marancune, anatoka mwi kanisa, anaanza mbio. Leo abantu bamingi banatoka makanisa, ashio kile anatoke. Anaikala mutu 2 jours, 3 jours, 1 mois, 2 mois, 5 mois, au kanisa iko mubaya, juu mimi natoka mo, hatuna bien na bantu. Mimi naona sasa tusikilizane na bantu, juu mimi naanza kuona se kanisa pasteur alikula offrande yote, mimi natoka. Mpaka kutoka kwenye umulombaka se mimi naanza kutoka. Unatoka kimya, unaenda kule kumpembeni. Ule pasteur eko bongo, eko désordre, ile kanisa mbaya, directement hakuna salama. Munashinda kulakana. C'est pourquoi amumone Mungu kumionekania mu maisha yenu ma problème. Munashinda kulakana, mulake mwenzako asema mimi naanza kwenda, ntuka tulonana hivi na hivi, mimi naona kuona sasa Mungu ananituma fashi ingine, soit hii hapa mimi naanza kutumika na mwe. Tangu inenea, mimi naona que mimi sita évoluer bien, ni juu hivi, juu hivi. Unaleta maraison yako kama iko ya bien, unasaidiana, banakuonesha sasa wende bien, banakuombea, unatoka unaenda. Hapana, unatoka paka na maproblème. Hakuna muntu hata mmoja unatoka na salama makanisa. Hakuna muntu mwenye unachana na salama na mwenzake. Paka na madifficulté, paka na maproblème. Kukokotana kwa saa yote, minutes na minutes, mupa na kokotana. Unatoka huku unaenda huku, unashimanga huyu, unatoka huku unaingililia huku. Croyant que ile njo système ya paix. Ile haina système ya paix. Ile haina système ya salama, ile haina sanctification. Amuna sanctifié. En tant que chrétien, yuwa namna kutoka na jirani kuachana naye. Hata Abraham aliachana na Lot, abakukosane. Balisikilizana, c'est comme ça, wewe ndo mimi nenda huku. Là, ça va. Mais le jour Lot alikuwa na problème, anambamba mu prison, Abraham alitoka, nenda kumsemea, anaenda kumkombania vita, anamurécupérer mu prison. Juu abakukosane. Mais leo ushakuwa na problème, ushakosana na muntu, ashakufwaka, unashinda kutengeneza. Na kutuburi kuonyesha banaulizaka ko nani alikuwa naye mambo. Nani eko naye ndeni, aseme paka hapa, tuishane naye pour que ndeni ishe tutengeneze. Na muyashikiaka. Mais sasa mukanisa, kwa nini mnashinda kuishana mambo? Kwa nini mnashinda kusikilizana? Kwa nini mu quartier muna maproblème? Recherchez la paix avec tous et la sanctification. Kuko kintu kinene kile bantu beko nashindwa, ba chrétien benashinda kutumikia ni sanctification. Njo salama ile. Juu plus una salama na bantu, uko saint. Uko mtakatifu. Juu shina na marancune, shina na maproblème. Hapana kaloko huyu shimtakaki, huyu ashikalake bien. Mais unaomba Mungu, Mungu atakujibu je, atakusaidia je? Hauna na paix, hauna na position. Offrande yako Mungu asitaikubali. Kama Mungu anaaccepter que wache offrande pale uende kapeleke mbele ukasikilizana na mwenzako, njo kwa kutoa. C'est-à-dire que Mungu ana privilégié sanctification. Utapenda prochain wako sa vile unajipenda mwenyewe.
Mais unakosana nini? Huyu ya mkutanake alinibebea baminifu, baminifu ni bako, alinibebea hapo, alikuwa alinibebea baminifu, alikuwa alinibebea hii, alikuwa alinibebea bankondolo, ni bako. Kama bankondolo bao bakushikie wewe, eki ula anatokela hapo banabeba, banenda huko. Si bakondolo jo bakuyake brebis wabo, berger wabo ni nani? Ndio pa problème. Plus bayapata byakuria bya berger wabo, batakuwa paka vile banazunguluka. Mais il faut kusikilizana, kucomprendre ça, haina midi baita, haina midi bakokota. Problème pale ni bo benye balikui. Na we mwenyewe unaweza kukuta si mtoto anangala mkanisa fulani. Haina mimi nafanshamo ni mkokote, ni ye mwenyewe anakui. La savon unaweza muinterroger, unayua ni nini kinini kinamtosha pale, mnaenda nasikilizana na pasteur wabo kama bya kweli pasteur wabo anangarase mie mishi muweze. Anakuachia yeye, anakuonyesha si beba, umsa muendeleshe mbele umsaidie. Ni yote ni nkondo ya Mungu. Mais leo ishakuwa na maproblème. Bana kuinviter wewe utumiko unabeba unaenda napo. Bana kuinviter wewe una récupérer bengine unakimbia napo. Mwenzako anamfanyisha vibaya. Uyeke asema ana sanctification ile. Ila ana sanctification. Kila mtu ana prétendre kufanya vizuri kwa yeye moyo. Mais hapana, vizuri hauwezi bifanya pa wewe mwenyewe, vizuri faut bifanyishe pa bantu. Fanyishia vizuri mwenzako, fanyishia vizuri jirani wako, jo commandement ya Kristo. Pale utamwona Mungu. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Hautamonaka Bwana, hautamonaka Mungu, hautakuyaka enlevé kama una salama na bantu. Mungu ambariki.